Ewe
Leo mbinguni
uje kwetu,
uje kwetu sasa,
ufanye
ufanye makazi yako
ndani ya kanisa,
ndani ya kanisa,
ndani ya kanisa, Bwana
ndani ya kanisa, ufanye
fanya ufanye
makazi yako
ndani ya kanisa.
ndani ya kanisa. Yes. Yes, Holy Spirit.
Ndiwe mwanga umulike, tupate
Tejikana mengi kwetu yapunguka, tujalize Bwana,
tujalize,
tujalize Bwana, kwetu yapunguka,
tujalize, tujalize Bwana,
tujalize Bwana,
ndiwe
we moto teketeza taka zetu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote, ya Mwokozi yote,
moyo
iwe sadaka
toa dhabihu kwako ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote.
ndiwe
Iwe umande na kwako tutaburudika, nchi kavu itakuwa
ni yenye,
ni yenye baraka,
tuseme ni yenye,
ni yenye baraka,
nchi kavu,
kavu itakuwa
ukame utaondoka, ni yenye.
ni yenye baraka.
Roho, asante, asante Roho, wewe ni burudiko letu. Roho wa mbinguni, nasi hapo chini
Nasi hapa chini
mwili ona
mwili mbinguni. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kabla sija kwenda kwenye somo, nasikia asubuhi ya leo tuweze kupata kidogo uelewa kidogo, tusaidie. Naomba tuketi kwa ajili ya maombi ambayo tumekuwa nayo muda sio mrefu uliopita. Maombi ya leo alikuwa nasema, Baba niondolee matatizo nifanikiwe. Lakini najua kwamba hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila kupitia matatizo, kwa sababu mateso ya mtu wa Mungu ni mengi, lakini Bwana humokoa na hayo yote. Lakini naomba ujue tofauti moja kubwa ambayo itakusaidia asubuhi ya leo. Kuna tofauti kati ya changamoto na matatizo. Mara ya kwanza unapopata, Mungu anakupa mtihani, test, inaitwa changamoto. Ulikuwa utoe fungu la 10, unazuiwa kupata msaada wote, unaishi maisha ambayo yanakuwa magumu, unapewa test. Ukiendelea kuwa na moyo mgumu, linakuwa tatizo. Kuliondoa huwezi kuliondoa. Inaanza kijipu kidogo, kwa sababu hujakitibu kinaenda kuwa nini? Tatizo. Kwa tunaposema Mungu niondolee matatizo, kwa sababu matatizo hayana namna nyingine kuondoka isipokuwa Mungu anatakiwa kuyaondoa. Ndio maana ukitubu, Mungu anaondoa dhambi. Dhambi sio changamoto tena. Unapokuwa mnajaribiwa ndio inakuwa changamoto. Lakini siku unapoingia kwenye dhambi, dhambi sio changamoto, inakuwa tatizo. Kwa matatizo yako mengi katika dunia hii. Changamoto ni sehemu ya maisha, lakini matatizo sio sehemu ya maisha. Inapaswa kila mara umuulize Mungu, nisaidie niondoke kwenye matatizo haya. Ulikuwa unakaa vizuri, unashangaa ghafla limetokea ambalo ni kubwa kuliko uwezo wako. Ile inaitwa tatizo. Kwa kila saa mwambie Baba, niondolee matatizo, kwa sababu matatizo huwezi kuyabeba. Wanasema usipokuwa ukiwa, ni mfano mzuri ambao utanielewa vizuri. Mfano ukiwa mtu ambaye hupendi kuomba, unaanza vita katika maisha, wachawi wanaanza kushughulikia kama unaishi katika maisha ya Ukristo, kwa sababu uombi. Ulikuwa unaamka usiku wa manane, sasa hivi umeacha. Ulikuwa unaweza kukaa masaa mawili kwenye magoti ukimtafuta Mungu, sasa hivi hakuna tena. Zile ni changamoto. Lakini unapozidi kuendelea mbele, baadaye adui anajipandikiza kwa nguvu katika maisha yako, inakuwa ni tatizo ambayo akili ya kawaida ya binadamu haiwezi kuiondoa. Tunasema hivi, the mind that brought a problem cannot be used again to remove a problem. Ile akili iliyotumika kuleta tatizo haiwezi tena kutumika kuondoa tatizo. Inabidi higher brain, inabidi higher mind ili iweze kuondoa tatizo, na higher mind inatoka kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo unaposema Baba niondolee, sio kuondolee changamoto, kwa sababu changamoto huwezi kumjua Mungu bila changamoto. Mwenye yake anapitia katika tabu nyingi, lakini Mungu muokoa na hizo zote. Lakini unapofika hatua nyingine, ina maana kuna vitu inabidi ubadilishe kwenye mfumo wako wa maisha ili uweze kutoka pale na kupata utukufu kwa jina la Yesu. Sema tena, Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi asubuhi ya leo kwa unyenyekevu mwingi, Baba, haya matatizo yamekuwa ni mengi, siwezi kutoka peke yangu. Ninakuomba Mungu wa mbingu na nchi, niondolee matatizo maishani mwangu, matatizo ya kiafya, matatizo ya kifedha, matatizo ya kifamilia. Baba, nakuomba katika jina la Yesu, ondoa hiki Bwana, kiondoe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, nitapenda tu tukasome somo ambalo kidogo ni la kumalizia. Kama mnakumbuka, tulianza mwezi wa kwanza, tulikuwa na somo linaitwa maono. Tumekwenda na maono, tukiangalia maono na umuhimu wa maono, na tukasema kuna maono ya kimwili na ya kiroho. Tukaenda mwezi wa pili, tukawa tunaangalia somo ambalo linaitwa imani. Kwa tukaenda na imani tukimwamini Mungu. Na mwezi wa tatu tulienda na somo la neno. Tukaenda na somo la neno kwa muda mrefu, na sasa hivi mwezi wa tano tunaenda na somo linaitwa uwakili. Uwakili wa siri za Mungu. Na ninaomba leo ninapomalizia somo hili, kwa sababu leo ni somo letu la mwisho kwa mwezi wa tano, kwa sababu unajua wiki ijayo kama Mungu akitujalia tutakuwa na yale maombi maalum ya siku mbili kule Wazuzu kuanzia Ijumaa saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi siku ya Jumapili. Na ninatamani kila mmoja wetu asikose, kwa sababu tutaenda kuingia katika maagano mapya na Mungu, namna ya kuweza kutembea katika viwango vingine, Vya utukufu, namna ya kuweza kuangusha ngome zilizokuwa ngumu, namna ya kuweza kupangua vitu ambavyo vimekuwa vikiwezekani kwa miezi mitatu iliyopita. Na tukiamua kumtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwetu. Sasa unaposema maombi ya siku mbili, actually ni siku tatu, kwa sababu tutakuwa na Ijumaa yote tutakuwa tunaomba usiku mzima na tutakuwa tumefunga. Jumamosi yote tutakuwa tunaomba siku nzima, tutakuwa tumefunga. Na Jumapili, usiku wa Jumapili kuamkia Jumapili tutakuwa tumeomba. Kwa ukiangalia kwa makini ni kama siku tatu, maombi ya siku tatu. Lakini sasa kuna maombi yanaitwa usiku na mchana, na maombi ya mchana, na maombi ya usiku, na maombi ya siku nzima. Kwa ukienda katika maombi ya usiku na mchana, ina maana ni maombi ya siku tatu. Ndicho tunachokwenda nacho. Nataka tuweze kuelewa. Maombi ya siku tatu siku zote yameleta mgeuko katika maandiko matakatifu. Maombi ya siku tatu yameweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Ndio maana kama Wakristo huwa tunaamini Yesu alifariki au alikufa siku ya Ijumaa, na siku ya Jumapili asubuhi tunakwenda kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku ya Pasaka, kwa sababu sio kwamba kuna siku tatu ambazo zimepita. Inakuwa ni usiku wa kwanza, siku ya kwanza mchana, siku ya pili usiku, na siku ya tatu inakuwa imefika, Bwana Yesu anafufuka. Kwa nitaka tu uweze kuelewa kwa kuna nguvu. Watu wote ambao walipita katika maandiko matakatifu walipoenda maombi ya siku tatu ilitokea mgeuko. Sijui Mungu ameandaa nini kwa ajili ya wakati na majira haya, lakini najua jambo moja kwamba Mungu atakutana na changamoto na shida zako na kuweza kuleta mgeuko ambao sio wa kawaida, hujawahi kusikia. Kwa panga kutokukosa maombi hayo, jiandae mapema moyo wako, na siku zote nasema anza kuandaa mambo makubwa unataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako, alafu unakuwa nayo kwa ajili ya maombi ya siku zote tatu. Na naomba nikwambie, kama hujawahi kumuona Mungu safari hii, utamjua huyo Mungu anaitwa Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo. Kwa asubuhi ya leo tunaenda kumalizia somo letu la uwakili, na kichwa cha somo ambacho imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja kinaitwa Uwakili wa Mungu Unalipa. Uwakili wa Mungu unalipa. Uwakili wa Mungu unalipa. Uwakili wa Mungu unalipa. God's stewardship, stewardship in the house of God pays, and it pays very well. Uwakili katika nyumba ya Mungu inalipa. Sasa usichanganye uwakili wa kisheria. Kuna wanasheria wanakuwa ni mawakili. Hapa uwakili ni kudhaminiwa kitu na mtu mwingine. Ndio maana tulikuwa tumeanza somo tangu mapema tukisema kwamba uwakili tunaelewa katika context ya somo hili la sasa hivi ni kwamba umepewa dhamana ya kitu cha mtu mwingine. Umepewa dunia, umepewa maisha, umepewa hewa, umepewa afya, kama umedhaminiwa na mtu mwingine, sio mali yako. Wewe mwenyewe sio mali yako. Unapomwachia Yesu maisha yako, maana yake umenunuliwa na Yesu Kristo. Kuanzia siku unaposema Yesu nakupokea, wewe sio mali yako mwenyewe. Na ndio maana ngoja nikwambie, shetani hapambani na wewe, anapambana na Kristo ndani yako. Shetani ana shida na wewe, kwani utamsumbua nini? Shetani anapambana na kusudi la Mungu ndani mwako. Ndio maana nasema Baba, nipigane na mimi vita hivi, sio vya kwako. Vita ni vya Bwana, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu ambayo ndio adui anaitarget, sio kingine. Kuna kusudi la Mungu, kuna mbegu ambayo imepandwa ndani yako ambayo inataka kutimiliza kusudi la Mungu, ndio adui anapambana nao. Shetani ana shida na wewe, huna chochote wewe cha kumfanya. Lakini lile kusudi la Mungu ndani ya Kristo Yesu ndani yako ndio ambalo shetani anapigana nalo usiku na mchana. Ndio maana watu ambao wana baraka nyingi katika maisha wanakuwa pia na vita vingi. Watu ambao wana vipawa vikubwa kwenye maisha ndio wanakuwa na vita vikubwa, kwa sababu adui anataka kuua ndoto, anataka kuua kipawa katika maisha ya mtu. Nakwambia kwa nini? Yesu Kristo amezaliwa Bwana wetu. Herode aliamua kuua watoto wote chini ya miaka 2 kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Kwa ndani yako kuna mbegu ambayo ikiota itakuwa ni ukombozi kwa watu wengi. Tambua maisha yako sio wewe peke yako. Nyuma yako kuna watu maelfu. Mafanikio yako wewe yatainua watu wengi sana huko nyuma. Mafanikio yako wewe yatakuwa sababu ya watu wengi kuweza kuuishwa tena. Kwa Mungu anatamani ufanikiwe ili ukawe sababu ya maelfu ambao wanakuangalia nyuma wakaweze kuinuka pia. Tuombe. Roho Mtakatifu, El Elohim, jina lako ni Yahweh, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Sisi ni wanadamu, lakini wewe ni Mungu, na umetukusanyisha kama jamii ya wanadamu kwa ajili ya kuja kusikia neno lako. Ninaomba saa hii sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikatokee mahali hapa. Baba, ikanene katikati yetu na ikatufundishe kitu cha tofauti kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba hekima, ninaomba maarifa, na ninaomba Roho Mtakatifu ndio akanene katikati yetu Baba. Ninakaa pembeni na kumkaribisha Roho Mtakatifu, kiongozi mkuu wa kanisa, akapate kutuhudumia asubuhi ya leo. Katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tutaangalia somo linaloitwa wakili wa Mungu unalipa. Wakili wa Mungu unalipa. Na tunasema sio tu kwamba unalipa, bali wakili wa Mungu unalipa vizuri. Serving God pays and pays very well. Tunaposema wakili, Bwana Yesu alitupa hadithi katika kitabu cha Luka ile sura ya 16 kuhusu mtu ambaye alisafiri kwenda nchi mbali, akawa amejenga shamba kubwa na akaweka watumishi katika shamba, na baadaye akaamua atume watu kwenda kuchukua pesa. Wanasema alitengeneza shamba ambalo lilikuwa na mizabibu. Alipotuma kwenda kuchukua pesa, wale watu wakawapiga wale watumishi aliwatuma. Baadaye akamtuma mwanaye pekee ili akaweza kuchukua pesa. Wale watu wakasema huyu ndio mrithi, wakaamua kumuua kabisa, wakaamua kumuua kabisa. Kwa wakawa wamemaliza, wakajua kwamba haiwezekani. Kwa yule bwana alichokifanya, akaenda kukusanya majeshi, akaja kupigana na wale watu ambao walikuwa wameua watu wake. Tunajua kwamba sisi tuko shambani mwa Mungu. Mungu aliongea na Adamu akasema, nakupa shamba hili, kalitunze, kalilime. Mpendwa, katika maisha ya kiroho Mungu hajawahi kusema kwamba atakupa chakula hivi hivi. Amna katika maandiko matakatifu. Amekupa shamba, amekupa kazi ya kufanya, ambayo kutokana na shamba hilo Mungu atakupa chakula chako. Na naomba nikwambie, Mungu ni mwajiri mzuri na analipa vizuri. Tukianza kuweza kujifunza asubuhi ya leo, naomba niongee habari za mambo manne, mambo makubwa manne ambayo yanatuonyesha kwamba Mungu analipa na analipa vizuri. La kwanza, kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 ule mstari, sura ya 23 ya 23 ule mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 ule mstari wa 25. Naomba tusome pamoja. Anasema, naomba nisome. Anasema, sikiza kwa makini. Naongea habari za kumtumikia Mungu au uwakili katika nyumba ya Mungu au katika maisha yako, unalipa na unalipa vizuri. 13:25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana. Mtamtumikia nani? Maana mtakuwa watumishi, mtaajiriwa na Bwana, atawaingiza kwenye payroll yake. Tuangalie ujira wake ukoje. Anasema naye atakibarikia chakula chako, hutakuja siku utakosa chakula. Daudi anasema nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Kwa ukiamua kwa moyo wako wote kwamba mimi nimeamua nitamtumikia Bwana, Mungu anasema atakubariki chakula chako, hakuna siku utaishiwa chakula. Wapendwa, wakati mwingine naona kama ni hadithi mambo haya, lakini Mungu ni mwaminifu, na ukishikilia imani Mungu atafanya, hutakufa, utaishi kuja kushuhudia matendo ya Bwana. Ndio unaweza kupita wakati ambapo unakuta kuna mapito. Ngoja nikwambie, jifunze to understand the process. Unajua maana process? Ukiwa unapika chakula jikoni, ile nyama utazani haivi. Ruhusu Mungu akupike ili kwamba chakula kiive, ile nyama mpaka ilainike, itiwe na vitunguu saumu, sijui itiwe na vitu vingine, viungo mbalimbali, ili iweze kulainika. Ni process. So God is a God of process. Mungu ni Mungu wa process. Kwa watu wengi wanakwama njiani kwa sababu hawako tayari kwenda katika process. Mtu anataka amke asubuhi awekewe mikono, alafu muujiza utokee, aanze kupata labda pesa, apate ajira au apate muujiza wa chakula. No, there must be a process, na process is painful. Hakuna process ambayo ni rahisi. Ndio maana Petro, ukisoma katika maandiko ambayo tunasoma siku zote, ni kwamba alikuwa anataka kumfuata Yesu, na aliposhuka kwenye boti akataka kumwona Yesu. Alipoanza kumwendea akakutana na mawimbi. Is a process to go to God and get his promise, a process. Wale ambao wanajua sayansi, ukiangalia kipepeo ili aweze kuwa mzuri vile, anaanza kukatapila, anaanza kuwa jongoo, anakuwa mnyoo.
Na kabla hujajua anaanza kujitokeza, bado unaona kipepeo kizuri kinatokea. Hata sote pamoja ndani ya tumbo la mama. Nilikuwa naongea watu nikamwambia, hata ufanyeje huwezi kubadilisha miezi 9 ukasema itakuwa mwezi mmoja. Hata utumie sayansi ya wapi. Allow the process for the end to form, the feet to form, for the head to form, for the brain to develop. Allow it. Mungu ni Mungu wa process. Nataka tu tuelewe hicho kwa sababu itakusaidia kuweza kujua kwamba haya ni majira tu. Lakini kingine naomba utambue kwamba haijalishi mti umepandwa katika shamba gani zuri na ikazungushiwa na mambo mengi ndani yake, mti wote, haijalishi mpepo maji yanapita kila mara, kama majira sio ya matunda huwezi kuvuna matunda. Kama majira sio ya kwenda kuvuna huwezi kuvuna. Inahitaji usubiri majira ya mavuno ndio ukavune. Kwao haijalishi utafanya nini, Mungu akiwa ameweka majira yake, anasema kuna wakati wa mambo yote. Mungu akiwa ameweka majira yake atafanya kwa majira ambayo ameyakusudia yeye, sio wewe. Naomba niendelee. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu, naye atabariki chakula chako na maji yako. Sikiliza, kwa cha kwanza utapata chakula na maji. No matter what, it's just a matter of time. Allow the process to go on. Anasema nitakuondolea ugonjwa kati yako. Wapendwa, kuna wakati katika maisha yao unaishi unashangaa uugui mpaka unakuwa na mashaka kwamba inawezekana labda ugonjwa umejificha ndani yako. No sickness. Kwenye hili nimemthibitisha Mungu. Na natamani uende kwa experience hiyo maisha ambayo Mungu amekupa neema ya kuweza kujua maisha ambayo hayana magonjwa. Mungu anaondoa ugonjwa katikati yako. Nilikuwa na mtu mmoja juzi, tukawa tumekaa naye ana mafua makali kupita kiasi wiki iliyopita. Akaniambia, bwana samahani, labda itabidi uhame hapa kwa sababu nitakuambukiza mafua. Nikamwambia mimi siambukizi mafua. Akaniambia how? Nikamwambia ndio hivyo. Kwa sababu ninajua Mungu ataondoa magonjwa katikati yangu. And as you decide to live that lifestyle, unapoendelea kumtumikia Mungu, ila ukiacha kumtumikia Mungu, ukiacha kwenda kuvuna nafsi, ukiacha kumwomba Mungu usiku na mchana, naomba nikwambie, magonjwa yatakuja kama msiba. Sasa kuna watu wanachanganya hapo, mbona fulani kila siku yuko kanisani, kila siku anaomba, lakini mbona magonjwa yamezidi kuwa mengi kwake? Mpendwa, ngoja nikwambie, inawezekana ukawa ni mtoto wa mfalme, inawezekana ukawa ni mtoto wa mtu mkubwa, lakini kama hujijui haki zako na kumkemea shetani, shetani atakaa juu ya kichwa chako, atakunyia na mavi. Lakini ukijielewa, kuna wakati unamwambia shetani toka sasa. Na kuna watu wamekaa wanashukuru Mungu, wanabaki kuwa na maisha ambao wanakuta kwamba wameamua kuishi hivyo kwa sababu ya mentality ambao wamejenga kichwani kwao. Anasemaje? Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Kwa ahadi ya kwanza ni chakula na maji. Yesu anawaambia nendeni mkanihubiri, msibebe hata chochote kwenye mfuko wenu, na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji. Angalia kama ndege wa angani, hawavuni hawapandi, lakini Mungu huwapa yote ambao wanahitaji. Maana yake nini? Sio kwamba vinatokea kwamba hivi ndege ukiangalia sio kwamba wamekaa. Nafikiri mnajua ndege wamekaa. Wamekaa ndege wanakuwa wametulia kwenye kiota, wanatembea huko na huko, sijui unanielewa. Kwa Mungu anawakutanisha na muujiza. Kama inakuwa ni ndoa, anamkutanisha mtu na ndoa. Kama ni ajira, anakutanisha na watu ambao wanatoa ajira. Kama ni chochote, Mungu anakuunganisha na watu sahihi na sehemu sahihi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka uelewe hilo kwa sababu itakusaidia. Lakini anaendelea kwa ahadi ya kwanza, malipo ya kwanza ya Mungu nini? Kupa chakula na maji. Wenye haki hawatakosa chochote chema katika maisha yako. Na jana kama mtakumbuka tulisoma kitabu cha Mithali, ikasema kwamba matarajio ya mwenye haki yatatimia. Just allow the process. Things will come better. Jambo la tatu, si ndio? Hapata kuwa na kwenye kuharibu mimba katika maisha yako. Hakuna mtu anaitwa mimba imeharibika, sio ahadi ya Mungu. Na hii ndio mistari ambayo kama unakuwa na matatizo ya uzazi au unakosa mume, unasimama na Mungu na mistari kama hii. Ina maana kwamba Mungu ameruhusu pia uolewe. Anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Kumbe tangu siku nyingi kuharibu mimba kulikuwepo.
Lakini anasema kwa sababu ukiamua kumtumikia Mungu kwa bidii, kumwomba Mungu usiku na mchana, kwenda kumtumikia kwa ajili ya kuvuna nafsi, anasema hakutakuwa na kitu kinaharibika mimba. Anasema wala aliyetasa. Kwa mtu akikwambia kwamba mapenzi ya Mungu kwamba nisipate mtoto au nisizae, sio kweli, ni tapeli. No one ambaye atakuwa tasa katika kumtumikia Mungu. Anasema utasa utaondoka. Lakini pia angalia mbele, anasema ni tena jambo la nne, anasema na hesabu ya siku zako itajitimiza. Hesabu ya siku zako ni miaka mingapi? Kulingana na maandiko matakatifu tunajua kwamba siku zetu za kuishi sio nyingi. Kama Mungu akitupa neema tunaishi miaka mingapi? 70. Na tukiwa na nguvu tunaenda mpaka miaka mingapi? Kuendelea huko 80 hata 90 hata 100. Mungu anatupa nguvu. Lakini ile siku zako za maisha ni miaka yako ambayo Mungu ameikusudia. Kwa allow the process. Utakula mema tu, wala usione wasiwasi. Mungu atabadilisha situation katika nchi, katika sehemu kwa ajili yako wewe. God just for you will fight. God is individual. Mungu sio mtu Mungu wa groups. Mungu sio mtu wa group. Mungu ni Mungu wa mtu binafsi. Ndio maana kama Waisraeli nawatambua kama taifa la Israeli kama mtu mmoja anaitwa Abraham. Alifanya ahadi na mtu mmoja, sio na taifa lote. Kwa on your personal needs, on your personal requirement, God shall fulfill all your desires. Provided hatakupa dhambi, hatakupa matendo mabaya, atakupa neema katika jina la Yesu. Sikiliza mstari wa 27 anasemaje? Anasema nitatuma utishi wangu utangulie mbele yako. Unajua maana yake? Mpendwa, Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14 anamwambia Mungu, uso wako uende nasi. Kama uendi nasi hatuendi kokote. Jifunze katika maisha yako wakati unamtumikia Mungu. Muombe Mungu kwa kila hatua unataka kuchukua. Umeamka asubuhi unataka kwenda kanisani, muombe Mungu akupe uso wake uende pamoja na wewe. Umetoka sehemu fulani unaenda sehemu fulani, mwambie Mungu uso wake uende, kwamba sitakwenda peke yangu, naomba uso wako uende nami. Na uso wa Mungu ukienda mbele yako, sikiliza anachosema, anasema nitatuma utisho wangu. Kwa sababu kuna watu watainuka kutaka kupambana na wewe, kuna watu wataka kutisha. Anasema nitatuma utisho mbele yako, nami nitawafadhaisha watu utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wakuonyeshe maungo yao, nami nitampeleka mavu yao watakaomfukuzia Mhivi, Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Anasema, sikiza kwa makini mstari wa 29, nisikize kwa makini. Anasema sitawafukuza mbele yako kwa mwaka mmoja nchi isiyo ukiwa, na wanyama wa bara wakuanzia kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kurithi nchi. Process. God will give you an increase step by step. Ulikuwa huwezi kupata hela chakula, Mungu atakupa hela chakula. Ulikuwa huwezi kusave kwenye account, Mungu anakupa neema ya kusave kwenye account. Ulikuwa huwezi kupata chakula cha muda wa miezi 3 mpaka 5, unaanza kupata chakula cha miezi 3 mpaka 5. Is a process mpaka utakapodhibitika wewe. Sasa unaposoma Muhiti, Mwevi, Muhivi na Mwele, leo ni maana mada katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17, tuna maana kwamba ni falme, mamlaka na wakuu wa anga na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio mapambano yetu. Kwa kumtumikia Mungu kunalipa na kunalipa vizuri. Nimekwambia hatua ya kwanza, nimekwambia mambo makubwa manne, si ndio? Jambo la pili, kabla hujaenda hapo, mwambie Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, na leo nimesikia habari zako.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru. Na leo nimesikia habari zako.
Nahitaji yale ambayo nahubiriwa yakafanyike uhalisia ndani yangu katika jina la Yesu.
Nahitaji ambayo yakafanyike uhalisia kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba isiwepo siku katika maisha yangu chini ya jua nikatamani kula, nikatamani kunywa, vikakosa katika maisha yangu.
Baba, ninaomba isiwepo siku katika maisha yako nikakosa katika maisha yangu.
Ninaingia mkataba na wewe Bwana, ninaomba neema Baba, ukafungue mlango pale nitakapokwama, ukatokee muujiza katika jina la Yesu.
Naingia mkataba na wewe. Ninaomba neema. Kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kwa sababu nimeamua kutumikia wewe, naomba magonjwa yoyote katika mwili wangu, katika ubongo wangu, katika damu yangu, katika nyama yangu, Baba, akapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nimeamua kutumikia. Naomba magonjwa yote katika mwili wangu, katika ubongo wangu, katika damu yangu, Baba, kwa jina la Yesu.
Ninakataa ugonjwa, ninakataa maradhi, ninakataa kuugua katika jina la Yesu Kristo aliye.
Ninakataa maradhi,
Kila aina ya bakteria, kila aina ya virusi ambao vinafanya kazi ndani yangu, vikisubiri wakati wa uharibifu. Ewe kirusi, ewe bakteria, ewe kansa, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba Mungu wangu, maisha yangu ya ndoa yakapate kudhibitika. Ninaomba Bwana, kile ninachotamani kwenye ndoa kikapate kutokea katika jina la Yesu. Yule mharibifu, yule madumadu, yule tomondo ambaye anataka kula ndoa yangu, ninaomba akapate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kuwa na uzao tele, ya kuwa na watoto wa kike na wa kiume, kuwa na baraka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakataa kufa kabla wakati, ninakataa mauti kabla wakati. Ninaomba Baba, nikatimilize siku zangu, nikatimilize miaka yangu chini ya jua katika jina la Yesu. Ewe mauti, ng'oka kwenye maisha yangu. Maandalizi yote ya shetani katika kitabu chake kwa watu watakaokufa 2022, ninafuta jina langu, ninafuta jina la familia yangu katika jina la Yesu. Ninakataa kufa mapema, ninakataa kuzika watoto mapema katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninakushukuru kwa maana ahadi zako hakika ni timilifu. Wewe ambao husemi uongo utanisaidia niweze kutimiza miaka ya siku zangu katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili, muombe Mungu akutumie wasaidizi ili ukapate kuwa na safari nyepesi. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 21. Muombe Mungu akutumie wasaidizi ili ukaweze kuwa na wepesi wa maisha. Mwanzo 37 mstari wa 21. Anasema, Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Ruben akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyomo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yako, akamrudishe kwa baba yake. Mpendwa, muombe Mungu akupe Rubeni wako. Kuna sehemu ambapo wanafanya maamuzi juu ya maisha yako, juu ya hatima yako, atokee mtu ambaye atasema huyu binti, huyu kijana tunamjua, huyu binti, huyu kijana anataka kumsaidia. Ruben alikuwa mtoto mkubwa katika nyumba ya Yakobo. Alipoona ndugu zake wamekula njama na akasema hawezi kushiriki nao, alikuwa na akili sana. Alijua tayari watu wameshaamua pamoja kumuua mtoto mdogo wao, walitaka kumuua Yusufu. Lakini Ruben akasema no, mimi nitakaa pembeni kwanza, ngoja nitafute namna. Akatafuta namna ya kumuokoa Yusufu. Akasema atakachofanya atamwambia amtie kwenye shimo baada ya kumuua, ili baadaye arudi aweze kufanya nini? Kumtoa. Mpendwa, inawezekana unatafuta mume, inawezekana unatafuta mke, inawezekana unatafuta kupandishwa cheo, inawezekana unatafuta kupata fedha, inawezekana unatafuta namna ya kutoka katika jambo fulani. Naomba nikwambie, unahitaji wanadamu ambao wako katika nafasi za juu kwa ajili ya kufanya maamuzi juu yako. Nilikuwa naongea na madaktari fulani, wakasema walikuwa wamekosa ajira kwa miaka mitatu minne iliyopita, wakawa wanahangaika mtaani, wakaanza kwa biashara za kuuza vitu ambavyo hata ni vigumu hata kuvieleza. Lakini ikatokea mabadiliko katika nchi, yakasababisha serikali itangaze ajira za kutosha, na leo wengi wameshaajiriwa, wako katika stage za mwisho. Kuna mtu aliongea kwa ajili yao sehemu fulani, ikatokea neema, na yeye mtu ambaye alikuwa anamuomba Mungu siku zote akapata neema ya kuingia. Lakini kuna sehemu, kuna mtu alikuwa anasubiri promotion, majira yametoka, watu wanataka watu watano, lakini watu walio apply walikuwa watu 50. Unafanyaje kwenye mazingira kama hayo? Kwa sababu kama ni sifa wote mnazo, kama ni degree wote mnazo, kama ni elimu fulani wote mnayo, hakuna tofauti. Nini kinakupa nafasi ya kuinukia katika hatua nyingine? Unahitaji mtetezi atakayeangalia jina lako tu atasema huyu binti, huyu kijana, hebu msaidieni.
Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo ukaniinulie Rubeni wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo ukaniinulie Rubeni wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba inua Rubeni kwa ajili ya ndoa yangu.
Baba, naomba inua Rubeni kwa ajili ya ndoa yangu.
Baba, naomba inua Rubeni kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya fedha zangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kuinuka kwangu.
Baba, naomba inua Rubeni kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya fedha zangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kuinuka kwangu.
Baba, ninaomba ukainue Rubeni katika maisha yangu.
Baba, ninaomba ukainue Rubeni katika maisha yangu.
Mungu, ongea nami.
Mungu, ongea nami.
Ninaomba mtu yoyote ambaye Baba namjua kokote aliko akaongee mema kwa ajili yangu.
Naomba mtu yoyote ambaye Baba anamjua kokote aliko akaongee mema kwa ajili yangu.
Ninaomba Baba, yule anataka kuongea mabaya kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, Baba, ninaomba kwamba maneno yake yasisikiwe na watu na akafutike katika jina la Yesu.
Ninaomba Baba, yule anataka kuongea mabaya kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, Baba, ninaomba kwamba maneno yake yasisikiwe na watu na yakafutike katika jina la Yesu.
Kila mkakati wa adui kutaka kuniua nikiwa hai, kutaka kunizika kwenye kaburi nikiwa naishi, ninaomba ukapate kufutika asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Kila mkakati wa adui kutaka kuniua nikiwa hai, kutaka kunizika kwenye nikiwa naishi, naomba ukapate kufutika asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Kila mkakati wa adui kutaka kuua ndoto yangu, kuua nyota yangu, kuua maisha yangu, e Bwana, ninaomba muujiza kwamba mkakati wa adui ukapate kushindwa milele katika jina la Yesu, kwamba mkakati wa adui ukapate kuharibiwa milele katika jina la Yesu.
Kila mkakati wa adui kutaka kuua ndoto yangu, kuua nyota yangu, kuua maisha yangu, ee Bwana, ninaomba muujiza kwamba mkakati wa adui ukapate kushindwa milele katika jina la Yesu, kwamba mkakati wa adui ukapate kuharibiwa milele katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba niungamanishe mimi na Rubeni wangu.
Baba, ninaomba niungamanishe mimi na Rubeni wangu.
E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo niungamanishe mimi na Rubeni wangu.
Ee Bwana, naomba asubuhi ya leo niungamanishe mimi na Rubeni wangu.
Bwana, nahitaji kuinuka, nahitaji Mungu katika jina la Yesu atokee Rubeni katika kizazi changu ambaye atanena mema, ili Baba nikapate kutoka hapa kwenda kwenye utukufu zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nahitaji kuinuka, nahitaji Mungu katika jina la Yesu atokee Rubeni katika kizazi changu ambaye atanena mema, ili Baba nikapate kutoka hapa kwenda kwenye utukufu zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia jambo la kwanza ni kwamba tunamtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu, Mungu ameweka ahadi. Jambo la pili nimekwambia hakikisha unamwomba Mungu akupe Rubeni wako. Na huyo Rubeni akitokea atakusaidia. Na huyo Rubeni akitokea atakupa namna ya kuweza kuongea katika nafasi za juu. Ukimsoma Yusufu alipokuwa anahangaika, kulikuwa na mtu mmoja ambaye ametoka katika nyumba ya mfalme, alikuwa mwokaji. Na yule mtu alikuja gerezani, akatokea mtu wa kumnenea Yusufu mema kule kwa mfalme. Unaweza kuwa na vipawa, lakini kama hujapata mtu wa kunenea mema sehemu ya juu, huwezi kwenda mbali. Unaweza kuwa na namna ambayo Mungu amekupa neema ya kuweza kuishi, lakini kama hujapata neema ya mtu kuweza kunenea mambo ya kubwa, hakuna unakwenda. Anatakiwa atokee mtu aseme yule binti anafaa kuolewa. Anatakiwa atokee mtu aseme yule binti anaweza kupata watoto. Anatakiwa atokee mtu aweze kusema yule binti anaweza kufanya biashara. Kwa inahitaji mtu mwingine aweze kwenda kunena jambo ili Mungu aweze kwenda nalo. Jambo la tatu, naomba tusome kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, na nitaomba tuangalie kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10, 33 kuanzia mstari wa 10. Kutoka sura ya 33 kuanzia mstari wa 10. Anasema, watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu malangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali watumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, akutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakayemtuma pamoja nami. Lakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele yako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbuka sana huo mstari kwenye maisha yako. Kwa jambo la nne ni kwamba hakikisha unakwenda na uso wa Mungu. Hakikisha unakwenda na uso wa Mungu. Usije ukajiona unajibaraguza. Utamkumbuka mtumishi wa Mungu anaitwa Samson. Walikuwa wameshamkata nywele, akaamua kujibaraguza, wakamshika. Kuna vita vingi kwenye maisha yako ambavyo vijui.
Isifike siku kasema ili naliweza peke yangu. Ndio maana kuna watu wana kiburi, hata kuomba chakula wanashindwa kuombea chakula. Ikitokea ni soda ndo anaanza kunywa bibi. Anaona ni shida kumkaribisha Bwana kwa ajili ya kuweza kumkuruhusu aweze kubariki chakula chake. Bwana Yesu pamoja na kuwa ni mwana wa Mungu hakuweza kula chakula chochote bila kukishukuru. Kila mara alimega mkate akashukuru. Ninakuomba katika jina la Yesu, isije ikatokea siku kwenye maisha yako ukaanza safari, ukaanza kuchukua hatua bila kwenda kwenye magoti kuanza kumwomba Mungu uso wake uende pamoja nawe. Musa akamlingana Bwana. Anajua Mungu, ngoja nikwambie, anajua ameokoka. Anajua kuna ahadi maelfu ndani ya Biblia. Lakini akasema Mungu, najua, lakini nikienda peke yangu nitapigwa. Nahitaji uso wako uweze kwenda na mimi. Ninahitaji mkono wako uweze kwenda na mimi. Sikiliza mstari wa 15 anasemaje Musa? Ndio maana Biblia inasema kwamba leteni hoja kamili. Mungu sio dogmatic. You can argue with God. Mungu ni Mungu, Mungu ni gentleman. Mungu ni Mungu ambaye ni mkuu sana na uwezo sana, lakini Mungu ni mpole sana kwa sababu sisi ni watoto wake. Brothers and sisters, hatukujiumba sisi. Tumeumbwa kwa mfano wake, kwa makusudi yake. We are not an accident. We are created for his purpose. Inawezekana kabisa mtoto akazaliwa kwa accident, kwamba amepatikana nje ya ndoa. Inawezekana kabisa watu walikuwa wameenda disco wakapata mtoto, lakini mtoto akishazaliwa Mungu ana makusudi mengine na yule mtoto. Is no more the parents' children, but rather is God's missionary for his glory. Anasemaje 15? Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Better you don't do anything. Better usipate ajira. Better ukakosa ile biashara. Better ukakosa. Ngoja nikwambie, is a stupid thing. Ukakimbia mbio za kuishia pale, hata unaishia pale ndio unakuwa mwisho wako. Imewakosti watu ambao walikuwa wameambiwa twende ukalale na mimi, alafu utapata kazi, utapata ajira, au twende ukatoe rushwa kitu fulani. Wengi waliishia kutumia mbio ambazo Mungu alikuwa ameandalia kitu kikubwa. Ngoja nikwambie, ni kitu kibaya Mungu alikuwa amekuandalia njia hii, alafu ukapita njia hii, ukitumia kama unapata shortcut. Utakwama. Unahitaji kuomba uso wa Mungu uweze kwenda na wewe ili uweze kwenda kufanikiwa wakati unamtumikia Mungu. Na ili Mungu aweze kwenda na wewe lazima ukubali kumtumikia kwa kuvuna nafsi, lakini pia kwa ajili ya maombi na maisha matakatifu. Ndio maana nikwambia siku moja, nikwambia nenda kavune nafsi. Ukiona una kitu fulani kinapitia kigumu, nenda kavune nafsi kama 10, 20. Alafu nenda nazo mbele za Bwana. Piga magoti vizuri. Nakwambia kama Mungu atafanya muujiza kwenye maisha yako, mimi sijaitwa katika utumishi. Kuna nguvu inatokea katika kumtumikia Mungu. Kuna neema inatokea katika kumtumikia Mungu. Kuna jambo ambalo ukilifanya utashangaa sana. Na kila mara utakuwa unachukua hatua ukimwomba Mungu kupitia jambo hilo. Baba, usipoenda na mimi siendi. Bora ukakosa ile kazi, bora ukakosa ule mshahara, bora ukakosa zile pesa, bora ukakosa ile njia, lakini mwambie Mungu nahitaji kwenda pamoja na wewe. Musa akamwambia Mungu, ngoja nikwambie, ukisoma pale juu mstari wa 10, Musa aliongea na nani? Moja kwa moja, si ndio? Aliongea kama mtu anaongea na nani? Kama tunavyochat, kama tunavyoongea hapa, si ndio? It cannot happen. Haijawahi kutokea. Lakini bado akamwambia pamoja kwamba nimeongea na wewe. Alikuwa mwingine nimeongea na Mungu, anajisikia kama ndio amekuwa na Kikwete vile au na rais fulani. Akasema huku nakokwenda huku nahitaji uso wako uende wapi? Mbele yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mimi ni msafiri duniani, sijafika bado, nahitaji msaada.
Baba, kwa jina la Yesu, mimi ni msafiri duniani, sijafika bado, nahitaji msaada.
Baba, nakuomba Bwana, nenda pamoja nami, nenda pamoja nami maisha haya, nisaidie Baba, nenda pamoja nami kwa ajili ya ndoa, nenda pamoja nami kwa ajili ya ajira, nenda pamoja nami kwa ajili ya maisha ya utajiri, katika jina la Yesu.
Baba, nakuomba, ee Bwana, nenda pamoja nami, nenda pamoja na maisha yangu, nisaidie Baba, nenda pamoja nami kwa ajili ya maisha katika jina la Yesu.
Ukisoma 33:14 anasemaje? Angalia kwa makini anachosema pale, nataka ukijue kitu fulani. Anasema 33:14, narudi nyuma pale kidogo. Anasema, akasema uso wangu, Mungu anamwambia Musa, utakwenda pamoja nawe. Anasema nami nitakupa nini? Nani hapendi raha? Mtu alikwambia kwamba kwa Yesu hakuna raha au kuna raha kwa Mungu? Nani alikwambia? Raha maana yake nini? Magonjwa hakuna, No hassles. Chakula kipo. Raha maana yake nini? Uzao umepatikana. Raha maana yake nini? Hakuna kutoa mimba. Raha maana yake nini? Ni kwamba mkono wa Mungu unakwenda pamoja nawe katika maisha yako yote. Mpendwa, hivyo vitu ndio watu wanahangaikia dunia hii. Hayo ndio mambo watu wanalilia usiku na mchana. Sasa usiende katika raha ambazo ni upumbavu tu, kesha usiku mzima unakunywa pombe ndio raha. Huo ni upumbavu. Hata katika hali ya kawaida tu. Lakini kuna mambo ambayo ni raha. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu amtumikie Bwana hatakosa jambo lolote lililo jema. Na Biblia inasema kwamba desires of the righteous shall be given, the desires of the righteous shall be given. Matamanio ya mwenye haki Mungu atayafanya. Usihubiriwe injili nyingine ya uongo. Asubuhi ya leo, hebu ongea na Mungu wako tena, mwambie Baba, nahitaji uende pamoja nami. Hebu ongea, chukua dakika mbili, ongea, mwambie Mungu nisaidie. Unasijui unapitia nini? Ngoja nikwambie, Musa alikuwa anatoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani. Akakutana na Wahivi, Wayebusi na Wahiti na Wamoabi. Sijui unapitia watu gani wako mbele yako. Hebu ongea na Mungu wako asubuhi ya leo, mwambie Baba, naomba uende nami. Nahitaji, peke yangu siwezi, najua mambo ni magumu. Nitakwama Bwana, nahitaji msaada. Sijui nini kinapitia katika maisha yako. Lakini ongea na Mungu wako, mwambie Baba, nahitaji uende na mimi katika hili. Siwezi. Mungu wangu, kama uendi na mimi naomba nisiende, naomba nisiishi basi. Kwa sababu ni bora ukakosa maisha yote lakini ukawa na Mungu kuliko ukaenda sehemu maisha ukasema umeyapata kumbe umepatikana. Bora ukamkosa yule mume, bora ukamkosa yule mke, kuliko ukafika hatua ya majuto katika maisha yako. Mwambie Baba nisaidie. Wala usimfiche Mungu moyo wako. Mwambie Baba, naomba napata, nataka raha. I need peace. I need rest. Nahitaji pumziko. Nisaidie Bwana katika jina la Yesu. Nahitaji neema. Nilikuwa naongea na watu fulani kali ya Ndorobosa. Hebu endelea kuongea na Mungu wako. Korinda raboji maka. Meke reba shio Ndorobosa. Baba, achilia neema. Kana shuhuda kwa ajili ya raha. Kana shuhuda kwa ajili ya kustareheshwa. Kwa sababu watu wako wameamua kwa mioyo yao kutumikia. Ninaomba neema ikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Amen. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa naongea na watu fulani. Kuna mafundisho yanaitwa Gospel of Prosperity. Wanaongea sana kwenye dini ambazo ni za watu ambao ni za siku nyingi. Wanasema bwana, hawa jamani wa dini ya utajiri au mafanikio. Sawa? Sasa nataka tu jifunze kitu, no matter what. Jifunze kwamba wazungu walipokuja Afrika walituletea dini, lakini wakachukua mali zetu. Wakatuletea dini, lakini wakachukua uchumi wetu. Wanatamani uwe na mentality ya kwamba utakuja kuwa na raha na amani mbinguni, sio katika dunia hii, ili kwamba uendelee kutumikia kule kwao. Ukienda kwao, sijui kama wengine itakuwa kama mtasikia mimi, wana maisha ambayo ni mazuri sana. Wana uhakika kwamba hata kama hawana ajira watapata pesa. Vizazi na vizazi wana pesa na maisha mazuri. Lakini wewe akija huko nakuhubiria kwamba unajua pata shida, lakini utaenda kukaa kule mbinguni na Bwana milele. Mpendwa, mbinguni sio mambo ya kimwili haya. Mbinguni hakuna magari, mbinguni hakuna nyumba, mbinguni hakuna chakula. Tunaishi na Bwana milele. Haya mengine ni hapa chini. Mungu anatoa neema, ndio maana nakwambia nitakupa raha. Natamani ubadilike kwa sababu kuna kitu kinapandwa kwa watu kwa ajili ya kuharibu maisha yao badala ya kuwasaidia wakizani kwamba kuna miujiza mingine ambayo inaweza kutokea. Naomba nikwambie, utakapomtumikia Mungu, Mungu atakubariki katika maisha yako. Utakosa tu dhambi. Lakini lolote lililo jema chini ya dunia hii, Yesu alimaliza yote. Yesu harudi tena kwa ajili ya kuja kukomboa watu. Yesu anakuja kuchukua kanisa takatifu kwenda kuishi nalo mbinguni, sio kwa ajili ya kitu kingine. Kama ni shida ni za kwako mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wameamua kumtumikia Mungu na Mungu amebariki maisha yao na ametransform their thinking, ameconnect them to the right people. Sema, Baba, nipe mimi akili yangu, uwezo wa kujua nifanye nini wakati gani ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
Baba, nipe mimi akili yangu, uwezo wa kujua nifanye nini wakati gani ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
Baba, naomba uachilie neema, ile nguvu ya roho ya hekima ikashuke ndani yangu kwa upana.
Baba, naomba uachilie ile nguvu ya roho ya hekima ikashuke ndani yangu.
Baba, ikanipe namna ya kujua niwe wapi Nifanye nini na kwa nini?
Baba, ikanipe
E Bwana, nenda pamoja nami, sitaki kwenda peke yangu. Uso wako ukawe mbele yangu, ukaweke utisho kwa Wahivi, kwa Wayebusi, kwa Wahiti, kwa Wamoabi, katika jina la Yesu. Baba, naomba uende pamoja nami, ukaweke utisho kwa mapepo, majini, mashetani na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu. Nahitaji kupumzika, nahitaji kupumzika katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho, kuwa makini na kinywa chako katika uwakili. Kuwa makini na kinywa chako. Naomba tusome kitabu cha Mithali sura ya 14 ule mstari wa 23. Kuwa makini na kinywa chako katika uwakili. Mithali 14. Nilikwambia siku moja, napenda kurudia mara zote. Say what you mean and mean what you say. Before you speak it, kabla hujafungua bakuli lako hilo, kabla hujalifungua ni bakuli lako, think twice. Je, is it necessary nikasema kitu hiki? Kwani nikiamua kukaa kimya inanikosti nini? Kwani lazima niongee? Kwani lazima nipige story hii? Kwani lazima? Mtu ametoka kuomba, Baba, ninaomba nikapate kufanikiwa. Baba, naomba biashara hii ikapate kukua. Baba, naomba nikapate ajira. Alafu anakutana na mtu, shetani anakuja tu mwenyewe, anamtumia mtu. Ase, vipi bwana, mbona unahangaika? Ah bwana, nabangaiza bangaiza hapa, sijui itatokea nini wala sielewi chochote. Kwani lazima umjibu huyo mtu? Kwani ukiamua kukaa kimya kuna tatizo gani kwako? Hii biashara imekuwa na matatizo makubwa. Kwani lazima useme matatizo? Learn to speak when you mean what you want to say. Don't speak because you're supposed to speak. Usiongee kwa sababu tu unatakiwa uongee. Jifunze kuongea maneno yako yawe yamepandwa munyu. Mithali 14 mstari wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Learn to be hard worker. Learn to serve God. Kama maneno yako sana sana ikiwa ni mengi, tukipima mengi yao ya kumhubiri Yesu, mengi yao ya kuleta nafsi kwa Yesu, lakini mengine jitume kujituma kufanya kazi kwa bidii katika yote ambayo linakuja katika mikono yako. Jitume kujituma kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kujitoa katika mambo yote unayofanya. Epuka maneno yasiyokuwa na maana, epuka na maneno ambayo yanakukata shingo mwenyewe. Jifunze kuwa na maneno ya kukaa moyoni mwako. Nilikufundisha last time, nikwambia kwamba Bikira Mariamu katika sifa ambayo anayo Mama Bikira Mariamu anasema akayatunza moyoni mwake yale aliyoyasikia. Learn to put things in your heart until the time is due. Napomalizia, naomba tuangalie kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 15. Nataka kuunganisha kati ya kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14 na kile ambacho watu waliposikia Kutoka wakaamua kufanyia kazi. Kwa hiyo ninaomba pamoja tuweze kufungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 15. Sikiliza kwa makini. Anasema wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Kumbe kuna kumtafuta Mungu kwa moyo na kwa nini? Kwa roho. Natamani asubuhi ya leo ile nguvu ya agano ikashuke ndani yako, na ukatamani tunapomalizia ibada hii maisha yako, na tunamalizia somo kuhusu wakili, yasiwe vile tena kama kawaida. Amua kumwambia Mungu kwamba nitakuvunia nafsi angalau 7 kila wiki. Nitakutana na nafsi zao na kuzieleza habari za Yesu. Hata weka 3, sio lazima uweke katika stretch kubwa namna hiyo, hata 2. Lakini nakuomba Mungu, ninapofanya hivyo Mambo fulani yatokee kwenye maisha yangu. Je, tuangalie alisemaje hawa jamaa. 15:12 nitasoma tena. Anasema wakafanya agano. Agano manake ni mapatano. If I do this, you do this. If I make this, you make this. Ndio agano. Anasema ya kwamba yoyote asiyemfuata Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele, kwa papanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao. Naye Bwana akawastarehesha pande zote. Unahitaji kustarehe pande zote. Nahitaji asubuhi leo uingie katika agano na kiapo kwa Mungu wako kwamba Baba, nitakutana nafsi angalau mbili kwa wiki, nitazihubiria habari za Yesu na nitaziongoza sala ya toba. Nenda kakutana na mtu, mwambie habari za Yesu, mwongoze sala ya toba. Basi kazi yako ni hiyo, afu endelea kumwombea. Au mengine sio ya kwako. Mungu atakutana wewe. Mtu kuwa crazy about harvesting, kwa sababu ndio kazi Mungu alitupa. Mtamtumikia Bwana ili kuweza kupata matokeo ya utumishi, sio kukaa katika, hajasema katika maandiko, hajasema mtaniomba, hajasema mtakuwa waombaji. No, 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 no. Amesema mtaenda kuvuna nafsi. Enendeni ulimwenguni kote mkatangaze habari njema, habari za Yesu, na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Sasa usije ukajidanganya kwamba kumtumikia Mungu maana kuimba kwaya. Asikudanganye mtu. Kumtumikia Mungu maana kuleta nafsi katika Kristo Yesu. I'm adamant about harvesting souls. Ngoja nikwambie, imetokea kitu cha ajabu sana. Kila napoenda sehemu yoyote kwenye hoteli, lazima niongoze watu wawili watatu kwenye toba. Na kwa namna hiyo Mungu anaruhusu nipate safari nyingi zaidi, nikaweze kuongoza watu wengi zaidi kwa ajili ya toba. God, I have a covenant with God. God will allow you to go to the places because he wants you to bring people to Jesus. Mpendwa, kazi iliyopewa kubwa ni kuongoza sala za toba kwa watu, kwa sababu watu waweze kumjua Kristo. Kama unaingia agano leo na kama hutaki kuingia liache. Lakini mwambie Mungu, nitajitahidi kwamba angalau kwa wiki nitakuwa naongoza watu angalau wawili kwenye toba wakujue wewe. Na ninaomba nitakapofanya hivyo, Bwana yabariki maisha yangu. Nipe starehe. Sitaki kuendelea kuhangaika kwa ajili ya ajira. Sitaki kuendelea kuhangaika kwa ajili ya mume au mke. Sitaki kuendelea kuhangaika kwa ajili ya chakula. Sitaki kuendelea kuhangaika kwa ajili ya mahitaji yangu ya kila siku. Naomba Mungu nitakapofanya hivyo, wewe ukanisaidie na unipe starehe katika jina. Ufungue akili yangu. Ngoja nikwambie, sema maneno matupu hayana maana. Lakini anasema yule anayefanya kazi huleta matokeo makubwa. Tumesoma katika Mithali 14:21. Kwa swala sio kwamba ukakae sasa, no. Endelea, Mungu atafungua akili yako kukupa biashara gani ufanye, atakupa nini ufanye, na utafanya umegusa tu kwa sababu unafuna nafsi, Mungu anaendelea kukupa. Naomba nikwambie, kufanya kazi ya Mungu ni swala la kudumu. Wakaingia agano kwamba Baba, nitajitahidi. Kama unaona kwamba ni kubwa, ongea wewe, angalia kwa uwezo wako, mwambie Mungu hata kwa wiki nitakuwa nafanya nafsi moja. Kama unaweza mwambie nafsi, lakini usijifanyishe kwa kufanya kitu ambacho utaongea uongo leo. Kwa sababu amesema asipofanya hivyo atauawa. Kwa kuna watu wanakuja kumwombea kwa sababu alikula agano na Mungu, kumbe amemdanganya Mungu. Never lie to God. Tell God the truth, lakini stretch what your heart can tell you about. Angalia moyo wako unakwambia nini. Naomba nikwambie leo unapoingia, mark this day 21st of May 2022, kwamba the day you entered the covenant with your God, umeingia agano na Mungu kwamba utamtumikia kwa njia ya kuvuna nafsi, utaziombea zile nafsi na utaendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya roho za watu mbalimbali ambao umekutana nazo. Naomba nikwambie, utashangaa Mungu ana connect to the higher places mpaka utaogopa. Utashangaa kitu ambacho kilikuwa kigumu katika maisha yako kinafunguka kama maji ya kunywa. Lakini pia Mungu ataondoa ugonjwa katikati yako, ataondoa mateso na shida, atakupa neema ya kuwa na maisha marefu. Inuka, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, ninahitaji kuingia katika agano jipya na wewe. Kama Waisraeli, naomba nataka kwenda pamoja na wewe, nahitaji kutoka hapa nilipo nikaweze kutembea na wewe katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, mwambie Mungu wako, naomba wimbo mmoja wa kuabudu mzuri na kumwabudu Mungu na kuangalia moyo wako, na endelea kuongea na Mungu wako. Tafadhali ongea na Mungu wako juu ya kile unataka kuongea naye, mwambie. Lakini tambua kuna mambo mawili unatakiwa mtumikie Mungu ili uweze kupata matokeo. Mwambie Baba, nimesikia neno lako, naingia katika agano kwa ajili ya kitu kipya.
Nahitaji Mungu napoingia katika agano hili Baba ukanistareheshe. Sihitaji kuendelea kuwa mtu wa kubangaiza na kubangaiza kila siku. Nahitaji kuinuka kutoka hapa kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu.
Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nihubiri zaidi niweze kumwabudu yeye.
Kariandorobosa. Mekerebashindorobosa. Makariandoroboje mekerema siondorobota.
Hauwezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomwabudu.
Mokariandoroboje mekerema siontorobo. Rekabariandoroboje mekerema siondorobo.
Ilikuwa ni maombi yangu na maombi yetu pia, kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo ili tumwabudu yeye katika roho na kweli.
Heriandoroboje mekeramasia. Rekabaria siondorobo shinderema sindorobo dema koriandorobo shindereba. Rekabariandoroboje mekerema. Baba, katika jina la Yesu.
Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja,
Rika marindereba. Naingia katika agano.
ukiwa unaelewa maneno unaweza ukasimama tukaimba wote.
Ninaomba msaada Bwana. Nahitaji kuanza upya. Napoendelea kutumikia Baba, naomba ukakutane nami.
Ninapenda nikuabudu
Naomba nikakutane na wewe. Naomba nikutane nawe Bwana. Nahitaji kuona muujiza kwenye maisha yangu.
siku zote, nikuabudu.
Nahitaji kustareheshwa pande zote. Nahitaji kupata mlango wa kutoka Baba pale nilipo kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu.
Ninapenda nikuabudu
Keremasiondorobosa. Mekerebashindorobosa. Oriandorobo makariandorobose.
siku zote,
Mekerebashindorobose mekerema. Moriandorobo mekesiondorobosa. Baba, nahitaji kuanza na wewe tena. Napomaliza somo la uwakili, naingia mkataba na wewe Baba kwa ajili ya nafsi angalau mbili, angalau tatu kwa kila wiki. Ninaomba Mungu utakapotimiza hilo kwa ajili ya kuleta nafsi tatu kwa Kristo, ninaomba neema Bwana kwamba magonjwa yasiwemo katika familia yangu, magonjwa yasiwemo katika nyumba yangu, nisizike watoto wadogo katika jina la Yesu. Huduma ukapate kuisimamisha ikaweze kuleta matunda ambayo umekusudia. Ninaomba Baba ukutane nami, naomba Baba unene nami, ninaomba Baba uso wako uende pamoja nami katika safari hii. Ninahitaji kuingia agano jipya na wewe Baba, agano la utumishi. Na kwa sababu ya agano jipya, naomba Mungu katembee pamoja nami katika maisha yangu yote. Ninaomba Bwana ukapate kwenda kubariki maisha yangu, ukapate kwenda kunisaidia Bwana, katika jina la Yesu Kristo hai. Rika marenderebosa meke riba jinrobose koriandoroboche mekeremasiontorobo keriandorobosa makarendereba rokoboriandoroboshe mekereba rika mariandoroboche keriandorobosa makariendereba. Baba, nahitaji kustareheshwa sasa. Naomba neema Bwana kwa ajili ya kustareheshwa. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya kustareheshwa. Nahitaji amani katika maisha yangu nikaweze kuishi kwa ushindi. Nami nimekubali Baba kutumikia. Nitaomba, nitavuna nafsi. Naomba unisaidie. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe cha kujitoa kitu uweponi mwako Bwana,
Asante kwa sababu uaminifu wako ni mkuu sana. Asante kwa sababu rehema na fadhili zako hakika Bwana hazina za kulinganishwa.
kipawa ulichonipa
Keriandorobosema rikamariandorobojeme keremasio rekabariandoroboshebekerema rikabariasondoroboshendereba rikabariandorobosebekerema keriandorobosabakarienderema.
maarifa yote
Katika jina la Yesu,
ni kwako.
katika jina la Yesu,
Mwenye tamanio kama hili kutokea ndani siku zote
katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Bwana.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema ya kutumikia wewe kwa furaha. Baba nisaidie, nimeingia katika utumishi. Ninaomba utumishi huu nikaufanye kwa furaha, nisifanye kwa kulazimishwa. Ninaomba Roho Mtakatifu anikumbushe agano hili, ili Baba nikatende sawa na neno lako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sawa na wale watu uliowapa talanta, ninaomba Mungu wangu ukanipe roho ya uaminifu. Naomba nikakutumikie kwa uaminifu Bwana katika jina la Yesu. Naomba nikakutumikie kwa uaminifu Bwana. Baba, naomba hizi roho mbili, uaminifu, uadilifu, furaha, vikatembee nami. Baba, nahitaji nikapate kumaliza maisha yangu chini ya uso wa dunia nikiwa nimetimiza kusudi lako katika maisha yangu, kwa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kama umekuja na sadaka, na ni muhimu nilikusisitiza kwamba hebu unapokuja nyumbani mwa Bwana usije mikono mitupu. Na tutaenda kuimba wimbo wa zawadi gani nitamtolea Bwana. Biblia inasema, Daudi anasema kwamba sitaingia mikumbani mwa Bwana mikono mitupu. Unaweza kuwa na shilingi moja, unaweza kuwa na shilingi 10, lakini usije ukadhubutu katika maisha yako kwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, kwa sababu kuna nguvu katika kuingia nyumbani mwa Bwana kwa utukufu katika jina la Yesu. Kwa jifunze kuwa na chochote, hata shilingi 10, wewe chochote. Amini kwamba unapotoa chochote unamtolea Mungu. Mungu huwa hatuingii nyumbani mwake mikono mitupu. Sisitizi kwa ajili ya nataka pesa, nataka ubarikiwe. Kwa sababu ni maandiko, ni principle ya maandiko, na kwa moyo wako kile ambacho chochote unachoona kwamba hiki kinampelekea Bwana kadri ulivyo nacho. Ndio maana Yesu aliangalia yule mtu alitoa sadaka senti 5, akaiona ni ya maana kuliko hata mamilioni watu waliokuwa nayo. Kwa asubuhi ya leo naomba ushike sadaka yako. Jiungamanishe na sadaka yako. Ongea na Mungu wako kwa ajili ya sadaka unayotoa. Kwa ajili ya muujiza Mungu akafanya kupitia sadaka hiyo ambayo unaenda kuitoa. Kwa ajili ya neema ambayo unataka Mungu akafanya kupitia sadaka hiyo unaenda kutoa. Kwa mwambie Baba, naomba kwa sababu ya sadaka hii katika wiki hii nikutane na muujiza wa fedha. Naomba sababu kwa ajili ya sadaka hii Baba, watu wakataka kunibariki. Naomba nikutane na watu wakajisikia kumtaka Bwana kwa ajili ya kufanya shughuli fulani. Naomba kwa sababu ya sadaka hii ule mlango uliofungwa kwa mimi kujiungamanisha na watu ambao ni wa juu, naomba Baba ukapate kufunguliwa. Ule mlango kwa ajili ya muujiza na mpenyo ambao nilikuwa nimeutarajia, naomba ukafunguke. Ongea na Mungu wako, tamka jambo kwa ajili ya sadaka hiyo. Usitoe sadaka nyumbani mwa Bwana hivi hivi. Jiungamanishe na kitu fulani. Connect yourself with your gift. That's how we serve God. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tazama watu wako hawajaja mikono mitupu katika nyumba yako. Wamekuja na matoleo na sadaka. Kile ambacho wamekiri kwa vinywa vyao Baba kupitia sadaka hiyo, naomba Mungu kwa ajili ya ushuhuda wa madhabahu hii likapate kutokea kwa jina la Yesu. Kile ambacho wametamka kupitia sadaka hii Baba, naomba katika jina la Yesu likapate kutokea kama walivyoomba. Ninaomba roho ya miujiza ianze kufanya kazi sasa, ukawa connect watu wa Baba na nafasi ya miujiza kwenda juu. Kama mmefanya katika huduma hii Baba, ninaomba kwa kutana na kila mmoja. Wiki ijayo tukapate ushuhuda kwamba Mungu nilikuwa nimemwamini kwa ajili ya jambo hili, Mungu amefanya. Mungu usemi uongo na hutakaa uwe mwongo. Ahadi zako ni ndio na amina. Naomba utabakari na kubariki sadaka hii sasa Baba, ukaipe kibali mbele zako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tupate wimbo mmoja wa zawadi gani, na tupate kutoa sadaka mbele za Bwana katika jina la Yesu. Gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Pokea hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea, haleluya, tena uzibariki Bwana, usijaze baraka zako pia na roho yangu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani sana, ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, Jaze baraka.
Baraka zako pia na roho yangu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba unyoshe mikono yako miwili juu tuanze kuachilia baraka za madhabahu. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako nasema kuhani atasimama mbele za watu wako kwa ajili ya kuwabariki. Hivyo ninasimama katika madhabahu hii Baba na kutamka mikono ya watu ambao imenyoshwa juu imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, kila watu wao watakachokifanya kimebarikiwa katika jina la Yesu. Uso wako naomba uende na kila mmoja Bwana. Ninaomba mikono hii itakapoenda kugusa wagonjwa wakapate kupona. Ninaomba mikono hii itakapoenda kufanya biashara ikafanikiwe. Ninaomba mikono hii itakapoenda kufanya kazi ikafanikiwe katika jina la Yesu. Baba, achilia neema, achilia vipawa, achilia maachilio makuu kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Ninaomba malaika Baba wakatembee na kila mmoja, ili wakati ujao wa Jumapili Baba, kila mtu akae na shuhuda kwa matendo makuu ambayo umeyafanya. Asiwepo hata mmoja analia kwa ajili ya mkate Baba, katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja analia kwa ajili ya magonjwa Baba, katika jina la Yesu. Kila mtu Baba akaishi kwa ushindi na amani. Na kama maagano ambao watu wako wamefanya asubuhi ya leo, ninaomba mioyoni mwao Baba ikawa ni kumbusho kila siku, kila saa na kila majira, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uso wako Baba ukaende na kila mmoja kwa jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina. Hakika wema na fadhili tatufuata sisi siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana.